Kwangu.
Asanti mwalimu. Kumbe Yesu anasema tujitie nira yake, sawa?
Yes.
Tujifunzishe kwa nani?
Kwake.
Kwake. Kama Yesu aliingia kanisani, mimi nawe tuingie wapi?
Kanisani.
Lakini Yesu kwa bahati nzuri aliingia wapi?
Msikitini.
Very good. Na kama tunampenda Bwana Yesu, tukijifunza kwake, mimi nawe tutaingia wapi?
Msikitini.
Mimi tayari nimeingia msikitini, bado nani?
Mimi.
Ina maana inabidi uwe na uingie wapi? Na ukiingia msikitini utakuwa dini gani?
Msikitini. Muislamu.
Sema bismi.
Bismi.
Uko tayari kuingia msikitini?
Ah, bado.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Kwanza tunaanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ametujalia tukawa ni wenye kufika katika haya maeneo tukiwa katika mji wa Nakuru. Vile vile namuombea rehema na amani zimwendee kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa ndugu zetu ambao wanatuangalia kwa hizi channel zetu, pia tunaanza kwa kuamkua nyote tukisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na leo alhamdulillah tuko katika ziara yetu katika mji wa Nakuru, tukiwa katika taratibu zetu na mipangilio yetu. Leo ndio tumeanza da'wa, na tumeanza da'wa ambayo inaitwa DAWAAH Mitaani, na tumeianzia Nakuru. Kwa hivyo ungana na sisi, tembea na sisi ili tuweze kufikisha kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo kwa sasa ningependa niongee na hawa marafiki zetu hapa kidogo tu. Tuzungumze mawili matatu. Ndugu, habari? Mzuri sana. Ndugu, unaitwa nani?
Naitwa Kariuki.
Unaitwa Kariuki. Na sawa, na mimi naitwa Saidi na mimi ni Muislamu. Je, we dini yako dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Oh, we ni Mkristo. Na si kwa ubaya, we ni Mkristo wa kanisa gani?
Hmm?
We ni Mkristo wa kanisa gani?
Kanisa. Kanisa lolote tu.
Maana mimi ni Muislamu, naingia msikiti yoyote, kama ni hapa ya Jamia, kama ni ya kule chini ya Ronda, kama ni hapa Shabab, tunaingia msikiti yoyote. Je, we unaingia kanisa gani? Maana najua kuna SDA, kuna Catholic, kuna Kavoronokia, kuna Maranatha, kuna Wakorino. Wewe ni wa kanisa gani hasa?
Mimi naingia Catholic.
Wewe ni Mkatoliki. Asanti sana. Na je, wewe tangu uwe katika huu mji wa Nakuru uko miaka mingapi sasa hii Nakuru?
Ha? Ni kama miaka inaelekea 10.
Unaelekea miaka 10 katika mji wa Nakuru. Asante sana. Na je, tangu ukae katika huu mji wa Nakuru miaka hii 10, unajua watu wanaitwa Waislamu ama Uislamu unaujua?
Na wajua?
Na Uislamu unaujua?
Na ujua?
Je, kuna mtu amewahi kufundisha kuhusiana na Uislamu?
Hakuna.
Hakuna hata mmoja amewahi kufundisha Uislamu.
Hakuna.
Unaonaje leo tukufundishe kidogo Uislamu kupitia kitabu cha Qur'an na Biblia?
Ai, hapana.
Kwanza, je, ushawahi ona Qur'ani?
Sijawahi ona.
Hebu ustadhi muoneshe Qur'ani.
Kwa leo tunakuonyesha kabisa wazi kabisa, hii ndio inaitwa Qur'an, Al-Qur'anul Karim, yani Qur'ani takatifu.
Muoneshe Qur'ani. Hii ndio inaitwa Qur'ani.
Imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu katika mantiki yake, alafu imetafsiriwa kwa Kiswahili kwa wanaokuwa ambao hawajajua Kiarabu.
Karibia tumwangalie, ni bure kuangalia.
Naam, asanti sana Ustadha Hussein. Sasa ndugu yangu, nadhani umeona kitabu cha Qur'ani. Niko na mwalimu wangu anaitwa Muhammad. Huyu anaitwa Muhammad, ni mtu wa kutoka sehemu za mbali tu. Ningeomba akufundishe Uislamu kidogo kupitia kitabu cha Qur'ani na akugusie pia kidogo kupitia kwa kitabu cha Biblia. Karibu Ustadh Muhammad.
Naam, asante. Kwanza kuna kitu inaitwa misconceptions. Sawa eh? Kuna vitu ambavyo watu wanajua ni Uislamu kumbe sio Uislamu. Sawa eh? Na kuna vitu ambavyo watu wanajua ni Ukristo kumbe sio Ukristo. Vitu ambavyo watu hawajaelewa ni kujaribu tu kutugawanisha sisi ambao sote tumeumbwa na Mungu huyu mmoja. Hakuna binadamu mwingine ametokana na nje ya Adam na Eve. Iko? Sisi wote, lakini tumekuja kutofautishanishwa kwa vitu ambavyo hakuna na sio ya ukweli. Ndio maana sisi tumeona tu angalau tuongee na mandugu zetu wa Kristo. Sio lazima uwe Muislamu, uangalie tu ujue, kumbe Uislamu inakuanga hivi, sio vile mimi naambiwa. Mfano sahi wewe unaweza kuwa na ideology hata kama sio, kuna watu wako na ideology, nikiingia kwa ile msikiti pale nitafukuzwa. Si ni ukweli? Wakati ni uongo. Mimi leo Muislamu anajua nikitaka kuingia kwa Catholic, niingie tu niangalie nitafukuzwa, na sio ukweli. Si tulipokuja kujua kumbe tunaweza tukaingia kanisa tukaongea na watu tu vizuri na tukatoka bila ufujo, tukaona kumbe kuna kitu ambayo kuna baria imewekwa ambayo tusijuane.
Ili kuna watu wafaidi tu kupitia hiyo. Mfano sasa hivi Waislamu wengi wanaambiwa Waislamu wanafuata Muhammad, hawamjui Yesu, si ni ukweli? Hebu nisikwambie na mdomo, angalia mfumo wetu wa Qur'ani 3:9 3:59.
3:59 Qur'ani.
Alafu unamwekea mic na ndio sauti
Safi. Ndugu yetu leo apate nafasi ya kuisikiza Qur'ani.
Usiogope kuongea. Umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Kariuki.
Karaoke.
Haris
Karis, mambo yako iko sawa. Hebu tusomee hiyo 3:59.
inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Naam.
Bila shaka hali ya Isa au Bwana 59 3:59.
Ndio, 59.
Bila shaka hali ya Isa kwa Mwenyezi Mungu ni kama hali ya Adam, alimuumba kwa udongo kisha akamwambia kuwa, basi akawa.
Ndio. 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 Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuonyesha namna alivyomuumba Adam. Kwa nini anaileta mfano hii kwa Yesu? Kuna Wakristo wanajua Yesu ni Adamu wa pili, si ni ukweli? Na Mwenyezi Mungu pia kwenye Qur'an ametuwekea mfano wake na nani? Na Adam, kuonyesha kwamba Mungu uumbaji wake sio lazima ahangaike kama mimi na wewe. Anasema tu kuwa jambo linafanya nini?
Linakuwa.
Linakuwa. Aya, soma 49 sasa.
49 hii hapa inasema hivi. 49 inasema, na atamfanya mtume
Na tunaambiwa atamfanya mtume safi.
kwa wana wa Israeli kuwaambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu,
Anakuja anawaambia watu, bwana mimi nimetoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Endelea.
ya kwamba nakuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha nampuliza mara anakuwa ndege.
Ndiyo. Hii ni miujiza ambayo hata Biblia haijawahi kurekodi ya Bwana Yesu. Haijawahi, haina habari na hiyo. Yenye ambayo iko na habari twende chini.
Inazidi na kusema mara anakuwa ndege, kisha nampuliza mara anakuwa ndege kwa idhni ya Mwenyezi Mungu, na ninawaponesha vipofu
Ndiyo. Endelea. Yesu alikuwa anawaponyesha vipofu.
na wenye mabalanga, na ninawafufua baadhi ya waliokufa.
Ndiyo. Yesu si alimfufua Lazaro?
Alifufua.
Sasa Qur'ani imeelezea wazi kuonyesha kwamba sisi ni watu moja, kitu kidogo tu ndio inatofautiana. Mfano, angalia ukisoma Biblia ya Kiyahudi, ukisoma Biblia kitabu ya dini yoyote dunia nzima, hakuna kitabu ishawahi kumpatia Yesu na familia yake heshima kama kitabu cha Qur'ani. Mama yake Yesu alikuwa anaitwa nani?
Maria.
Mariamu. Sikiliza, angalia hapa, hii inaitwaje? Soma hapa.
Mary.
Hii ni chapter ya Mary ambayo kwenye Biblia nzima hakuna chapter inaitwa Mary. Lakini Qur'ani inajua kwamba kuna chapter kwa heshima yake imemwekea chapter ya mama yetu Mary. Ayaanza kusoma na 19 usikie.
Aya 19 19 hii hapa inasema, malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako.
Malaika akasema, hebu anza 16 ndo tuelewe ni nini inaongelewa.
Inasema, namtaje Mariamu kitabuni humu,
Tunaambiwa kwanza tumtaje Mariamu kwa heshima katika kitabu yetu ya Qur'ani. Endelea.
alipojitenga na jamaa zake akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti na akaweka pazia kujikinga nao.
Ndiyo. Endelea. Endelea.
Tukampelekea mhusha sheria Jibril
Mungu akamtuma kwake Gabrieli. Ukisoma Luka 1:26 tunasema malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi.
ya Daudi.
Malaika akaingia kwake akamwambia, salamu uliopewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika moyoni mwake akasema, salamu hii ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa sababu mimi ni mtumishi mjumbe wa Mwenyezi Mungu, nimekuletea ujumbe kwamba utajifungua mtoto wa kiume na jina lake utamuita Yesu. Hiyo ni mpaka 31 kuanzia 26. Endelea.
Aya inazidi na kusema, akajimidhilisha kwake kwa sura ya binadamu aliye kamili.
Malaika yule alikuja kwa Mariamu kama binadamu aliyekamilika. Endelea.
Mariamu akasema, hakika mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, niepushe nawe.
Ndiyo.
Ikiwa unamuogopa Mungu basi ondoka nenda zako. Malaika akasema,
Malaika anamwambia Mariamu sasa,
hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
hakika mimi ni mtumishi mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Endelea.
ili nikupe mwana mtakatifu.
Ili nikupatie mtoto mtakatifu. Yaani Qur'ani pekee, Biblia nzima, hebu tafuta kuna sehemu Yesu anaitwa mtakatifu, hakuna. Qur'ani peke yake ndio inajua Yesu ni mtakatifu. Uliza pasta yoyote ambaye unamjua, wapi verse imeandikwa Yesu ni mtakatifu?
Hii ndio daraja ambayo tunamchukua Yesu sisi kama Waislamu. Endelea.
Inazidi na kusema, akasema, ninawezaje kupata mtoto
Aha. Ndio. Yesu, mama yake Mariamu anashangaa, anasema nitapataje mtoto?
hali hajaniguza mwanaume yeyote kwa njia ya halali, wala mimi si mwanamke mwenye kuzini.
Sijaolewa ndoa ya sheria na mimi sio mwanamke mchafu.
Malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema, haya ni sahali kwangu,
Malaika anamwambia, ehe, Mungu ameshasema hii ni uwepesi kwake Mwenyezi Mungu. Endelea.
na ili tumfanye muujiza kwa wanadamu
Ili Yesu akuwe ni miujiza kwa kila binadamu aliyoko duniani. Endelea.
na rehma itokayo kwetu, ndiyo tumefanya hivi, na hii ni jambo lililokwisha hukumiwa.
Endelea. Ehe. Mungu anamwambia hii ni jambo ambalo tushamaliza kesi yake, sio sasa hivi wewe unalalamika eti mpaka uolewe. Hii ni kitu ambayo Mungu amepanga na hakuna swali utauliza Mariamu. Endelea.
Basi akachukua mimba yake na akaondoka nayo mpaka mahali pambali.
Mariamu akabeba mimba. Nenda 20.
20 inasema 20 na ngapi?
Ehe.
Basi
Oh, kuendelea tu chini, endelea hivyo.
inazidi na kusema, kisha uchungu kampelekea katika shina la mtende, akawa anazana huku anasema, laiti ningekufa kabla ya haya,
Ehe. Ndiyo. Ehe. Alisikia uchungu hajawahi kuzoea, akaanza kulalamika, na eti ningekufa kabla ya haya. Endelea.
na ningekuwa niliyesahaulika kabisa.
Safi.
Mara ikamfikia sauti kutoka chini yake inamwambia,
Mara sauti akasikia inamuongelesha ikisemaje?
usihuzunike Mariamu, hakika Mola wako amejalia kijito cha maji chini yako, na litikise kwako shina la mtende,
Usiogope Mariamu. Ehe. Mungu alimletea maji chini yake, maji ambayo imetoka peponi kwa Mungu, ili kumtuliza moyo wake na ile uchungu, kama painkiller anamletea asisumbuke tena. Ehe.
litakuangushia tende zilizo nzuri zilizo mbivu.
Ehe.
Basi ule na unywe, na litue jicho lako, furahi, pumua moyo wako.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Na kama ukimuona mtu yeyote
Sasa anaambiwa ukimwona mtu yoyote
akakuuliza habari za mtoto huyu,
akakuuliza huyu mtoto sasa umemtoa wapi? Huyu Mariamu tunakujua hujaolewa. Huyu mtoto sasa ni wa wapi? Endelea.
sema, hakika mimi nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu
Akaambiwa sema mimi leo nimeweka nia kwa Mwenyezi Mungu ya kufunga.
ya kufunga, kwa hivyo leo sitasema na mtu yeyote.
Akasema leo sisemi na mtu yoyote. Endelea.
Akaenda naye kwa jamaa zake amembeba.
Akambeba yule mtoto anaenda naye kwa watu wake. Endelea.
Wakasema, ewe Mariamu, hakika umeleta kitu cha ajabu,
Wakashangaa wakasema, wewe Mariamu umeleta kitu cha ajabu Mariamu.
umezaa bila ya kuolewa ndoa ya sheria.
Ehe.
Ewe dada yake Haruni, baba yako hakuwa mtu mbaya, wala mama yako hakuwa hasharati.
Safi. Wala. Endelea.
Mariamu akawaashiria kwake yule mtoto
Kumbuka Mungu alimwambia usiongee na nani? Na mtu yoyote. Sasa kwa sababu aongei na mtu, Mariamu akaashiria kwa mtoto. Kwa sababu mimi nimeambiwa nisiongee, ongeeni na huyo mtoto ambaye nimemzaa. Endelea.
wamuulize yeye.
Ehe.
Wakasema, tuzungumzeje na aliye bado mtoto kitandani?
Wakashangaa wakasema, tutaongeaje na mtoto mdogo? I make sense. Endelea.
Yule mtoto akasema,
Yule mtoto akaongea. Sasa hii ndio miujiza ya kwanza ya Bwana Yesu, kuongea akiwa na siku ngapi?
Moja.
Lakini miujiza ambayo tuko upande wetu wa kibibilia wanasema alibadilisha maji ikakuwa nini?
Pombe.
Lakini kumbe miujiza ya kwanza sio hiyo, ni kuongea akiwa nani?
siku wa kwanza.
Akiwa mtoto. Endelea.
Yule mtoto akasema, hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu,
Yule mtoto akasema kwamba mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, amenipea kitabu cha Injili na amenifanya nikuwe nabii
amenipa kitabu na amenifanya nabii na amenifanya mbarikiwa popote nilipo,
na amenifanya mbarikiwa popote nilipo. Leo Waislamu wanambariki Yesu, Wakristo wana uongo kweli?
Ni kweli.
Ni mbarikiwa popote. Wewe haijalishi wewe ni dini gani, wote tunamkubali na tunampenda. Ehe.
na amenihusia sala na zaka maadamu ni hai, na amenihusia kumfanyia mema mama yangu, wala kunifanya niwe jeuri au muovu, na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa
Endelea. Ndiyo. Endelea. Ndiyo. Hapa ndio tofauti kati ya Waislamu na Wakristo inatokea. Yesu alishatabiri akiwa mdogo, anasema amani iko juu yake siku aliyozaliwa. Siku ambayo Yesu alizaliwa hakukuwa na vurugu, au sio? Kulikuwa na vita katika Israeli? Hakukuwa. Ilikuwa ni siku ya amani. Endelea.
na siku nitakayokufa
Na Yesu anasema siku atakufa pia itakuwa ni siku ya amani.
ya amani,
Hakuna fujo ya kupelekwa kwa msalaba. Yesu kukufa kwake itakuwa ni amani. Na mtu akikuletea mafundisho mengine kwamba Yesu anaenda kupigwa na nini, hiyo sio amani. Kuuliwa sio amani. Yesu alikataa hiyo. Endelea.
na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Na akifufuliwa itakuwa ni siku ya amani vile vile. Endelea.
Huyu ndiye Isa mwana wa Mariamu.
Huyu ndio Yesu mwana wa Mariamu.
Hii ndiyo kauli ya haki
Qur'ani inatuambia hii ndio kauli ya ukweli aliyozungumza, ambayo
ambayo Wakristo wanaifanyia shaka.
baadhi ya Wakristo mnaifanyia shaka. Muona eh?
Mambo iko wazi kuanzia pap anachukuliwa mimba mpaka anaongea, anazaliwa mpaka anaongea.
Anazaliwa.
Sasa sisi kama Waislamu tumeonelea ni vizuri ujumbe kama hii ni mzuri ama ni mbaya, iko wazi ama imejificha?
Si mbaya. Iko wazi.
Inatakikana watu waendelee kujua miujiza mikubwa ya Yesu ama tukae nao kwa msikiti?
Tujue hiyo ya Yesu.
Watu wote wanatakiwa kujua. Kwa hivyo tukiwa hapa kama sisi ni vijana. Sisi ni vijana, hakuna mtu ambaye ako na miaka 60 hapa, hata kama umeenda sana. Sote hapa tuko vijana, au sio? Inatakiwa mtu mwenye akili zake na mtu mwenye kujielewa ni kumfuata mtu, jamani, hii yenu sielewi, niambieni. Hakuna mtu atakupiga. Kwa hiyo nikienda leo kanisani nimwambie pastor, bwana mimi sielewi hapa, hebu nieleweshe, atanipiga? Atanielezea. Na sisi tuko hapa nje, ile vitu ambavyo pengine mulisikia tunaweza tukakwambia hiyo ni ya ukweli, pengine tunakwambia alikwambia lakini hakukufafanulia vizuri. Ndio tunakuja barabarani kama hii, uulize anything kuhusiana na Uislamu na Ukristo. Sisi tuko hapa kukuelimisha. Huyu alikuwa ni pastor, anaitwa Mwenja, James Mwenja. Alikuwa na kanisa yake Mukuru kwa Reuben, Nairobi. Sasa hivi ni sheke, ni Muislamu. Huyu vile vile alikuwa Mkristo. Sio kwamba tunataka wewe uingie kwetu, sisi tunataka ujue ukweli ili kujichagulia ni wewe mwenyewe. Qur'ani inatuangalia, Qur'ani ilivyokuwa wazi 2256. Angalia Qur'ani inatuelezea wazi. Hii Uislamu sio kwamba unalazimishia mtu, unamwambia. Kama sasa hivi tumekulazimisha, tumekuharibia biashara yako. Tumekuja tu tukaongea na wewe tukakwambia ABCD, Qur'ani inasema hivi.
Ni kweli.
Hebu soma baba, sikiza.
Inasema hakuna kulazimishiwa mtu kuingia katika dini.
Hakuna kulazimisha mtu kuingia katika dini. Wewe ukisikia kuna mtu anasema eti oh, kama nyinyi sio Waislamu lazima tuwalipue, uongo, sio Qur'ani yetu. Hiyo ni mambo yao, wameenda wakajitafutia. Qur'ani ni kitu ambayo unakuja unaambia mtu ukitaka fuata, usipotaka shida yako. Hakuna mtu anakulazimisha.
Inazidi na kusema uongofu umekwisha pambanuka na upotofu.
Kwa hivyo Mungu anasema uongofu tumeweka wazi. Binadamu tumepewa kitu inaitwa free will, uhuru wa kuchagua. Mungu ametupea. Malaika hawajapewa hiyo. Malaika ni lazima wamwabudu nani? Ushawahi kusikia malaika anakunywa pombe ama anafanya madhambi ama anaua mtu?
Hapana.
Yeye yake ni lazima, Mungu ameweka. Hana choice. Akifanya tu kidogo dead. Lakini mimi na wewe tumepatiwa free will ya kuchagua baina ya ukweli na uongo. Hakuna kulazimisha mtu. Hii ni uhuru ambayo binadamu peke yao tumepatiwa. Ndio maana tumekuja tukakuelezeni hii, ili kama uko na maswali kuhusiana na Uislamu, hebu uliza yeyote, tusiogope, feel free. Hata kama utaniambia kwa nini Waislamu mnaenda mnalipua Wakristo, uliza. Leo tunajibu hapa. Haya, una swali yoyote bwana Kariuki? Hata kama nyinyi, mtu yoyote tu, fikiria tu swali yoyote ambayo unataka kuuliza, we are free to tell you anything you want.
Mimi nauliza, mnasema ati Muhammad na Yesu ni watumwa, ni mtumwa, watumwa.
Ndio.
Ndio.
Na Yesu amezaliwa na mnasema Yesu ali na Mariamu.
Azaliwa na Mariamu.
Mbona awe nini huyo Muhammad awe mtumwa na Yesu alizaliwa na Mariamu?
Anauliza kwa nini Muhammad naye awe ni mtume kama Yesu, wakati Yesu alizaliwa na Mariamu kwa miujiza na Muhammad hakuzaliwa kwa miujiza.
Ni kweli.
Nimekuwekea vizuri kwa sababu najua ulichotaka kuuliza ili watu waelewe. Sasa Mungu, nataka tu hii, unajua Mungu ametuambia katika Biblia ukisoma Korintho 15:34, tutumie akili ipasavyo.
Tuisome tu.
Umeona?
Ndio.
Kwa sababu Mungu ametupatia free will na kuchagua. Mungu mtu wa kwanza aliumbwa ni nani?
Ni Adamu.
Adamu. Adamu alikuwa na baba na mama?
Hapana.
Hakuwa nao. Sawa? Ni kuonyesha utukufu wa Mungu na ukubwa wake, anaweza. Ndio maana Biblia kuna aya inasema hata Mungu akitaka kutoa watoto kwa mawe anaweza kufanyaje? Kutoa. Si ni ukweli? Mtu wa pili aliumbwa ni nani?
Ni Eve.
Eve. Eve alikuwa na mama?
Hapana.
Alikuwa na baba peke yake ambaye ni nani? Ni Adamu.
Ni Adamu.
Si ni ukweli? Mtu wa tatu kuumbwa na Mungu ni mimi na wewe, sawa? Mimi na wewe tuko na baba na mama.
Tuko naye.
Ili uumbaji wa Mungu ukamilike, Mungu hana kasoro. Ili uumbaji ukamilike, lazima ipatikane binadamu kwa dunia hii ako na mama, hana nani?
Hana baba.
Kwa sababu tumepata Adamu hana baba na mama, Eva ako na baba hana mama. Tumeona mwanadamu anaweza akaumbwa bila ya mama, na tukaona mimi na wewe tunaweza tukaumbwa na mama na nani?
Na baba.
Ili ikamilike lazima ipatikane binadamu moja ametokana na mama bila ya nani? Kwa hivyo bahati ikamwangukia nani?
Yesu ndo akazaliwa bila ya nani?
Bila.
Ili ni kuonyesha miujiza tu ya Mungu, sio kuonyesha mambo mengine tofauti. Ukiangalia Musa, si unamwamini?
Namwamini.
Si ni nabii wa Mungu?
Nimwamini.
Alizaliwa na miujiza? Baba wa imani Ibrahimu alijaliwa na miujiza?
Hapana.
Isaka, wote ukiangalia.
Hapana.
Umeelewa sijui?
Umeelewa?
Sasa Muhammad vile vile, na Yesu mwenyewe alituelezea habari za Muhammad, sio kwa Biblia tu, hata Qur'ani. Tuanze na Qur'ani alafu tuingie kwa Biblia ili tujue sote tunatakiwa kumwamini huyu Yesu na Muhammad, wala hawajawahi kukuwa na ugomvi hata siku moja. Hujawahi kusikia Yesu anaongelelea vibaya Muhammad kwa Biblia? Hujawahi kusikia Muhammad anaongelea Yesu vibaya? Wote wakiongea kuhusu Yesu wanajua ni mtumishi wa Mungu. Muhammad akiongea kuhusu Yesu anajua ni mtumishi wa Mungu. Yesu akiongea kuhusu Muhammad anajua huyu ni mtumishi wa Mungu. 61:6.
Safi, nishafika. Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio. Ndio.
Na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam
Wakumbushe aliposema Yesu mwana wa Mariamu.
kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Torati na kutoa habari njema
Anawaambia watu wake Wayahudi. Ndio. Safi. Ndio. Na Yesu anasema anatoa habari njema. Habari njema ni nini kwa lugha nyingine?
Hata habari njema.
Ukisikia habari njema, hii ni habari njema, unajua ni nini inaongelewa?
Injili si
Injili ama gospel ama good news ndio habari njema. Endelea. Yesu anasema anawaletea habari njema. Endelea.
ya mtume atakayejia nyuma yangu
Na hiyo habari njema ni mtume atakayekuja baada
ya Yesu,
Yesu
ya Yesu. Na Muhammad alikuja mbele ya Yesu ama baada?
baada
Baada na miaka 670. Endelea.
ambaye jina lake litakuwa Ahmad au Muhammad.
Ambaye huyo mtu ambaye ndio habari njema, ndio gospel, ndio injili. Yesu anasema atakuwa anaitwa nani?
Muhammad.
Muhammad. Sio Qur'ani, tuweka Qur'ani kando. 4:21 wa Galatia. Angalia hata Biblia inavyoelezea vizuri. Huyu ndio habari njema ambayo sisi tumepewa, lakini kuna baadhi ya watu hawataki hii ionekane. Na nitakuelezea kwa nini. Hata Biblia ishasema. Kuna wale mabista ambayo katika ndoto ya Danieli, ukisoma Danieli 7:1 na usome Ufunuo wa Yohana 13:1 mpaka mwisho, utaelewa kila kitu. Galatia 4:21 ama Waefeso 1:13 yenye utafika mapema tunasoma.
Kitabu ni cha Waefeso 1:13.
Waefeso 1:13 na Wagalatia 4:21.
Oh, Wathesalonike, Wakolosai, Wafilipi, Waefeso.
Ni hapo tu karibu. Hii hapa. Anza na 1:13.
Haya, 1:13 hii hapa inasema hivi.
Hii ni Biblia kabisa, sio kitabu yetu.
Biblia hii kabisa. Kitabu cha Waefeso 1:13.
Ndio.
Wakristo wanashangaa Waislamu walijulia Biblia wapi? Inasema, nanyi pia katika huyo
Biblia inasema nanyi pia katika huyo
mmekwisha kulisikia neno la kweli,
mumekwisha kulisikia neno la ukweli. Endelea.
habari njema za wokovu wenu.
Tena imerudiwa habari njema Yesu aliyosema katika Qur'an, unakumbuka eh? Habari njema hiyo hiyo ambayo ni gospel, ambayo ndio injili. Endelea.
Tena mmekwisha kumwamini yeye
Tena inatakiwa sisi tumuamini huyo.
na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi,
Na ukimwamini utatiwa muhuri na roho wa ahadi. Endelea.
Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu, ndiye aliye Arabuni.
Endelea. Ndiye wapi? Aya, hebu nieleze ni mtume gani ambaye ako Arabuni ambaye tunaambiwa huyu ni habari njema? Biblia inatuambia ako Arabuni ni nani?
Muhammad
Bila shaka hiyo hata haiwezi kupingika. 4:21 Galatia. Tumalizie hiyo, usikize tu, kama kuna swali lingine uweze kuuliza. Muhammadi na Yesu ni mtu na ndugu yake, wala hawana tofauti. Yesu baba yake ni Ibrahimu, si ni ukweli? Isaka ndo akamzaa nani? Yesu, si ni ukweli? Muhammad baba yake ni Ibrahimu, Ishmaeli ndo alimzaa nani? Kwa hivyo wao ni macousins. Ndio maana ukisikia Gachagua akisema hi cousins, sisi ni watu moja. Hakuna kitu inatofautiana, wale ni macousins. Endelea.
Inasema kitabu ni cha Wagalatia hii hapa.
4:21.
Niambieni nyinyi mnaotaka kuwa chini ya sheria,
Sasa Mungu baada ya kuona watu hataki sheria yake anawaambia niambieni nyinyi ambaye mnataka kuingia chini ya sheria. Endelea.
je, hamuisikii sheria?
Je, nyinyi hamuisikii sheria?
Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili,
Kwa maana imeandikwa ya kwamba Ibrahimu alikuwa na watoto wangapi?
wawili.
Ndio nakupeleka sisi ni macousins. Walikuwa na watoto wawili. Endelea.
mmoja wa mjakazi
Mtoto mmoja amezaliwa kwa mjakazi ambaye ni Ishmaeli, si ni ukweli?
Kweli.
Endelea.
na mmoja kwa muungwana.
Na mmoja amezaliwa kwa muungano ambaye ni Isaka, alizaliwa na Sarai, si ni ukweli?
Ni kweli.
Endelea.
Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili,
Yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, si unajua shughuli za mwili?
Alizaliwa kwa mwili, lakini Isaka ilikuwa ni ahadi tu, aliambiwa atazaliwa. Isaka amezaliwa miujiza kama Yesu. Endelea.
Na yule wa muungwana kwa ahadi.
Endelea.
Mambo haya husemwa kwa mfano, kwa maana hawa ndiyo kama maagano mawili,
Ndiyo. Kwa maana hawa watoto wawili Yesu na Muhammad ndiyo maagano mawili,
mmoja kutoka mlima Sinai
moja kutoka mlima Sinai.
lizaalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri.
Ndiyo.
Maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni.
Maana Hajiri, tena Biblia imerudia tena. Kwa hivyo ahadi ya Mungu ya kwanza iko Israeli, ya pili iko wapi?
Arabuni.
Karibuni.
Mambo ya Mungu unaweza tenganisha. Kwa hivyo hawa watu wawili wafai kutengani.
Tenganisha
Kwa hivyo mimi na wewe sio kupenda kwetu, tumelazimishwa na Mungu tuamini wote wawili.
wawili.
Kwa hivyo wewe kuanzia leo inatakiwa kupitia Biblia umwamini pia nani?
Mohamed.
Anashika kichwa. Umeona bwana Kariuki?
Nimeona.
Mafundisho iko sawa?
Sawa.
Kuna kitu kingine unataka kuuliza kuhusu Uislamu?
Hapana.
Hakuna. Bwana, uko na swali? Uliza tu kama uko na swali. Kuna mtu ako na swali hapa? Bro, uko na swali yote? Kwa hivyo hiyo ndio tunawakaribisha. Sisi tunawakaribisha katika Uislamu. Uislamu ndio dini pekee ambayo haijatenganisha manabii wa Mungu. Ukristo imetenganisha, imekataa Muhammad. Si ni ukweli?
Kweli.
Wayahudi wamemkataa Yesu, si ni ukweli?
Ni kweli.
Ukiona dini inakataa moja inakubali mwingine, hawajachukua yote. Inatakiwa ukiwa unaongoza Kenya unaiongoza yote. Huwezi kusema mimi nitaongoza Coast niache ingine. Utakuwa wewe si rais. Kwa hivyo dini ya haki ya Mungu inakubali wo.
Wote.
Kwa hivyo sisi tunakukaribisheni katika Uislamu. Kama mtu anasikia raha aseme nataka nijifundishe zaidi Uislamu, msikiti uko hapa. Hii video utaiona katika YouTube. Sawa? Utakuwa unaandika tu Burhan DA-WAAH, utaziona video hizo na utaona watu wengine tukiongea nao, wengine ni mapasta, wengine ni kanisa ambayo imebadilika ikakuwa Waislamu. Kanisa nzima baada ya kuongea na pasta. Tunajaribu kusaidiana tufike kwa Mungu. Sawa? Nimemaliza ustaz. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Burhan. Burhan.
Naam, shukran sana Ustadh Muhammad, umemwelezea vizuri na nadhani yeye tayari amefahamu. Sasa kitu amebakisha tu ni kuwa Muislamu. Unasemaje uwe Muislamu ndugu yangu?
Hai.
Uislamu raha, Uislamu dini ya manabii wote, Uislamu dini ya Muhammad, Uislamu dini ya Yesu. Unaona vitu kama hizo. Unasemaje uwe Muislamu?
Hai, mimi sijakubali.
Hujakubali bado, lakini umeelewa kabisa.
Nimeelewa.
Ndugu, habari gani? Salama sana. Hebu njoo karibu tu hapa. Ndugu, unaitwa nani?
Naitwa Boniface
Boniface nani?
Kibet.
Chebet. Kibet. Asante sana. Boniface, wewe ni Muislamu ama ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Na si kwa ubaya, wewe ni Mkristo wa kanisa gani?
Full Gospel.
Wewe ni Mkristo wa Full Gospel. Asante sana. Kuna huyu mtu anaitwa Yesu. Yesu unamjua?
Yes.
Yesu alikuwa akienda kanisa gani? Hebu nisaidie.
Yesu hakuenda kanisa, alienda sinagogi.
Oh, Yesu hakwenda kanisa, alienda sinagogi. Na hii sinagogi ni nini? Labda unisaidie.
Hekalu.
Oh, sinagogi ni hekalu. Mimi na wewe na Biblia, nani mkweli?
Biblia.
Biblia ndio kweli, si ndio? Mwalimu, hebu mfungulie nini maana ya sinagogi. Ndugu yetu anasema Yesu hakwenda kanisani. Nimemuuliza Yesu alikuwa akienda wapi? Maana yeye anaenda kanisani. So hebu tuone je, nini maana ya sinagogi? Muoneshe.
Yes, iko hapa. Unaona imewekwa line. Soma mwenyewe, kulikuwa na free primary education.
Soma mwenyewe.
Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Ala, kumbe sinagogi ni msikiti wa Wayahudi, sawa?
Sio hekalu.
Sio hekalu. Yesu alikuwa kabila gani?
Yahudi.
Myahudi.
Very good. Myahudi akiingia kanisani anakuwa dini gani?
Muislamu.
Myahudi akiingia kanisani anakuwa dini gani?
Mkristo.
Very good. Na Myahudi akiingia msikitini anakuwa dini gani?
Hiyo ni ngumu kusema.
Hiyo inakuwa ngumu. Ndugu, njoo usiogope bana. Myahudi akiingia msikitini anakuwa dini gani?
Sema tu ni hapo, hakuna haja
Muislamu ama Mkristo?
Muislamu.
Very good.
wanapenda ukweli.
Na tumekubaliana Yesu alikuwa Myahudi, si ni kweli?
Yes.
Akaingia msikitini, na maana Yesu anakuwa dini gani?
Muislamu.
Muislamu. Na Yesu anasema hivi, mwalimu nifungulie kitabu cha Mathayo 11:29.
Haya, kitabu ni cha Mathayo.
11:29.
Muonyeshe maandiko kabisa, hii hapa.
Kabisa kabisa.
Inasema hivi, Mathayo mtakatifu 11:29.
Inasemaje? Na kaenda.
Inasema, jitieni nira yangu
Yesu anasema jitieni nira yangu.
mjifunze kwangu.
Asante mwalimu. Kumbe Yesu anasema tujitie nira yake, sawa?
Yes.
Tujifunze kwa nani?
Kwake.
Kwake. Kama Yesu aliingia kanisani, mimi nawe tuingie wapi?
Kanisani.
Lakini Yesu kwa bahati nzuri aliingia wapi?
Msikitini.
Very good. Na kama tunampenda Bwana Yesu, tukijifunza kwake, mimi na wewe tutaingia wapi?
Msikitini.
Mimi tayari nimeingia msikitini, bado nani?
Mimi.
Ina maana inabidi uwe na uingie wapi?
Msikitini.
Na ukiingia msikitini utakuwa dini gani?
Muislamu.
Sema bismi.
Bismi.
Uko tayari kuingia msikitini?
Bado.
Kwa nini?
Kwa nini? Njoo usiogope. Kwa nini uko tayari kuingia msikitini? Njoo tu ndugu. Kwa nini uko tayari kuingia msikitini na Yesu aliingia msikitini?
Kwangu bado sijaamua uamuzi.
Bado haujaamua. Mwalimu, hebu nifungulie kitabu cha Mathayo 7:24. Tusikie Yesu anamwambia nini. Naam.
Haya, kitabu ni cha Mathayo.
7:24 kama sijakosea.
Tunaanza 21.
21.
Safi kabisa hii hapa. Inasema 21 inasema 24, ulikuwa sahihi kabisa. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu, asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Sikia, endelea. Asante sana. Yesu anasema kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya, sawa?
Yes.
Atafananishwa na mtu mwenye.
Akili.
Ina maana kama ulisikia Yesu akiingia msikitini ukaingia msikitini, utafananishwa na mtu mwenye.
Akili.
Enda 27.
Inasema na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
26. Atafananishwa na nani? Ndugu Yesu. Njoo ndugu, njoo. Sawa, hiyo ni Biblia. Njoo tuzungumze tumalize. Njoo tumalize.
Unajua kuna mwana injili alisema inachoma injili.
Naam. Njoo tumalize tu. Injili we imechoma.
Ndio inachoma hivyo, mtu anaitoroka.
Sasa ndugu, hapa nataka Yesu mwenyewe anataka ujichagulie. Unataka kuwa mtu mwenye akili ama mpumbavu?
Mwenye akili.
Na kama ni mwenye akili itabidi uingie wapi?
Msikitini.
Kama una akili usiingie wapi?
Msikitini.
Sasa wewe unataka gani? Unataka mwenye akili ama asiyekuwa na akili?
Mwenye akili.
Itabidi uingie wapi?
Msikitini.
Na ukiingia msikitini utakuwa dini gani?
Muislamu.
Ina maana tayari umekubali kuwa nani? Sawa, bora ashaelewa na tunakaribisha kabisa. Hiyo ilikuwa ni kukuchangamsha. Ukiwa tayari karibu sana. Je, pengine uko na swali ungependa kuwauliza Waislamu? Hakuna swali ambalo ungependa kuuliza Waislamu. Wewe dini yako si ni Mkristo?
Yes.
Mkristo, na ulitoa wapi Ukristo? Nani kakufundisha Ukristo?
Aliyenifundisha Kristo?
Nani aliyekufundisha Ukristo?
Mchungaji.
Mchungaji ndiye aliyekufundisha Ukristo. Muhammad, mchungaji ndio kamfundisha.
Yeremia 56.
56 eh? Haya, nishafika.
Kuja uangalie tu na macho yako.
Kibeti, karibia maandiko hapa uweze kuwaona vizuri. 56 inasema, watu wangu, watu wangu
Mungu analalamika, anasema watu wangu, watu wangu
wamekuwa kondoo waliopotea,
wamekuwa kama kondoo waliofanyaje?
Potea.
Endelea.
wachungaji wao
Wachungaji wao
hao wamewapoteza.
Kumbe Mungu anasema nani amekupoteza?
Wachungaji.
Hawache kufuata maneno ya mchungaji.
Mungu anajua wachungaji ndio wamepoteza watu wa Mungu. Hizi vitu usiogope. Hii Biblia na hii Qur'ani. Hata babu yangu kabla hajazaliwa ilikuwa imeandikwa. Sisi tumekuja tu tukaipata, si ni ukweli? Tumeisoma tu, sio lazima mtu aikubaliane nayo. Unaisoma ukiona mimi ni mtu mwenye akili najua nitaenda wapi. Ukiona mimi hapana sitaki, kila mmoja na uamuzi wake.
Yoshua,
Sawa eh? Kuna swali lingine, hiyo achana nayo, tushaeleweka.
kuna swali lingine pengine?
Uliza tu, usiogope kitu yoyote tu. Kuna kingine pengine unataka kujifundisha kidogo, nini nakufanya unaogopa Uislamu? Hebu nijibu hiyo tu. Ni kitu gani nakufanya unaogopa Uislamu?
Siogopi, bali ni malelezi ambayo nimelelewa, sio Uislamu.
Ni malelezi ambayo umelelewa, ndio maana inakufanya usiogope. Mfano nikuulize tu, na sikuombei vibaya, sawa? Baba yako akiwa jambazi, toka jambazi?
Hapana.
Kwa hivyo uko na uhuru wa kuchagua wewe mwenyewe.
Yes.
Sio lazima ufuate wazazi eti sijui ni malezi. Kwa hivyo hiyo sio excuse. Kila mmoja ako na akili yake. Ndio maana unaweza ukapata mtoto amezaliwa na akili kuliko baba, au baba ana akili kuliko mtoto, kwa sababu Mungu amewajalia kila mmoja na akili yake tofauti. Hatutoshani, tuko hivi kama vidole. Kuna mwenye ako nayo, kuna mwenye hana. Kuna mwenye ana akili, kuna mwenye hana akili, kuna mwenye elimu, mwenye mwingine hana elimu. Tunatofautiana hivyo, sawa eh? Ni kitu gani nakufanya usikuwe tu Muislamu? Basi mimi naweza nikakupromise kitu moja. Naweza nikakupromise hata karaoke, sikiliza. Naweza nikakupromise kitu moja, sawa? Nyinyi wote wawili.
Unajua katika kila kitu inatakana unajaribisha, hata kama biashara unaenda kufanya unaenda unajaribu, si ndio? Ukiona ni mbaya unaacha, si ni ukweli? Mimi naweza nikawa promise, hebu jaribu Uislamu wiki moja. Haki ya Mungu, si Mungu yuko hai, utanipigia simu ulalamike, useme kwa nini hamkutuambia mapema. Zile ideology ulikuwa unaambiwa yote haina tofauti na Ukristo. Kuna vitu tu katika Ukristo imefichwa, katika Uislamu iko wazi. Kidogo tu ambayo sio kubwa. We mwenyewe utapiga simu, nitawapatia namba yangu. Ukiona ni mbaya nipigie, niambie Uislamu wenu ni mbaya, nimetoka. Nakwambia sawa, toka. Lakini sijawahi kupata mtu hata mmoja ashai kusema hivyo. Wote ambao tumeingia nao guarantee sasa ni mashehe wakubwa. Huyu alichukua ahadi, akasema acha nijaribu siku tatu. Akaona difference totally na vile anafundishangwa. Akajua kweli hapa ndo kuna kitu. 8:52 tumalizie. Mungu alishatuambia, ametuambia adui yenu ni nani na rafiki yenu ni nani. Angalia, sikia hii aya. Sikiza rafiki yangu pia wewe. 82.
Hakika utawakuta walio maadui zaidi kwa Waislamu ni wale kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu, na utawaona walio karibu kwa urafiki
Ndio. Mayahudi. Aha. Endelea. Sikiza hapa. Walio karibu kwa urafiki ndio.
na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Ni kweli ama ni uongo? Sisi ni marafiki. Kama ingekuwa Wakristo na Waislamu sio marafiki, hii aya ingekuwa ya uongo, si ni ukweli? Lakini hii tunaona kabisa hii ni promise fulfilled tukiwa hai na tumeona kweli imesema ukweli, sisi ni marafiki. Na imesema maadui zetu ni Mayahudi. Ushaikuona Muislamu ni marafiki na Mayahudi? Haiwezi kupata. Mungu alishasema, kwa sababu Mungu anajua hawa wanataka kupotosha watu wakiwaambia kwamba ukibariki Israeli umebarikiwa na Mungu. Sivyo ndo mnafundishwa? Ukibariki Israeli umebarikiwa na nani? Yoshua 7:12. Haya, sikia. Sikia Mungu mwenyewe kwenye Biblia anasemaje kuhusu Waisraeli. 7:12 Yoshua.
Kitabu ni cha Yoshua.
Ili ujue ulikuwa ni propaganda. Hakuna hiyo aya kwa Biblia, tafuta. Hakuna.
Ila kusema ati unapigwa na mawe.
Ati ukibariki ya mawe hakuna, ya kusema kwamba ukibariki Muislamu Myahudi umebarikiwa na Mungu hakuna. Hiyo ni ideology ilitengenezwa. Asoma.
Inasema ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao, wakawapa visogo adui zao, kwa sababu wamelaniwa.
Ndiyo. Safi. Kwa sababu hawa Waisraeli kumbe Biblia inasema wamefanyaje?
Wamelaaniwa.
Na sio mimi, si tumesoma tu. Sasa nataka pastor yoyote tu atafute andiko moja, ukibariki Muisraeli utabarikiwa. Hakuna hiyo. Hakuna. Hata mtu akikwambia ni propaganda. Kwa hivyo tumeshukuru kwa muda wako, tumeelezana. Angalau kesho ukifika kwa Mungu utaambia kuna Waislamu walikujanga wakaniambia ni mimi nilikataa, si ndio?
Ni kweli. Na hii mnaendaga na maji kwa choo. Kwa nini?
Maji, asante sana. Unauliza swali nzuri mwisho mwisho, weka Biblia hapa. Hii hapa Biblia, kuja karibu rafiki yangu. Warumi 8:10 sio? Tena.
Kitabu ni cha Warumi.
Kwenda choo na maji. Usafi muhimu. Hapa usione aibu, unauliza anything. Anything.
Haya, hii hapa inasema hivi, angalia kabisa hapa hivi kitabu cha Warumi.
Angalia Biblia hiyo mwenyewe. 8:10. Angalia hiyo. Kwa sababu ni sheria jinsi mwili tu, vyakula na vinywaji. Sawa eh? Mungu anatuambia kuna kinywaji na kuna chakula mtu anakula, sawa eh? Na kutawadha kwingine kwingine ndio asili ya usafi. Unajua baada ya kukula chakula, ukikula ugali unaenda haja gani?
Haja kubwa.
Na Mungu anasema na kutawadha. Unajua maana ya kutawadha? Hebu muonyeshe maana ya kutawadha.
Maelezo ya maneno magumu katika Biblia. Neno tawadha hili hapa, TT tawadha.
Tawadha. Tawadha maana yake ni nawa au kuosha kabla ya kusali. Kwa hivyo unaambiwa Biblia inasema na kutawadha kwingine na si unajua kuna Nakuru na Nairobi. Wewe mwenyewe utajijazia. Mungu hawezi kusema kuosha huko na huko. Anaitumia lugha ya balagha. Anakuambia asili ya binadamu ukikula chakula na uende kujisaidia inatakikana utawadhe kwingine na kwingi.
Ingine.
Umeelewa sio?
Nimeelewa.
Ndio maana ya usafi. Mfano sasa hivi nikupatie tu mfano, una watoto wangapi? Una watoto wawili wadogo wadogo, wote wameenda haja kwenye kitanda. Umechukua mmoja, umechukua tishu, umempanguza vizuri akakuwa safi, alafu mwingine ukamuosha vizuri akakuwa msafi.
Wakakaa wote. Kidogo umekaa ukaanza kusikia harufu ya mavi, utamshuku nani?
Mwenye ulipangusa.
Wewe mwenyewe unajua kumbe hiyo si usafi, haimalizi. Kwa hivyo nafikiri tumemaliza hiyo. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante bwana kwa muda wako, tutaonana siku nyingine.
Na tunakukaribisha katika Uislamu. Utuweke Muislamu wetagwo Abdikadir. Inshallah ĩtiguo. Thengio mũno.
Naam, basi inshallah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri kwa wale ambao wameangalia video hiyo ambayo tumeongea na ndugu yetu, sisi kazi yetu ni wama alaina illa albalagh, sisi ni kufikisha tu uongofu na kumwongoza mtu awe Muislamu au Mkristo ni amri ya Mungu mwenyewe, ndo atachagua. Akisema huyu namtaka awe katika dini yangu, Mungu ndo anajua hiyo. Lakini sisi kazi yetu ni kumwambia mtu tu, bwana, ukweli kidogo tunayojua ndiyo hii. Mtu akikuja kutuambia ukweli wake pia hatupingani nayo, bora tu tuonyeshwe evidence na kila kitu. Jambo la pili, watukufu wa Kiislamu, tulikuwa katika ile harakati yetu ya ile msikiti wa Mukuru kwa Reuben, insha Allah kuna zile ardhi ambayo ilikuwa next ambayo tulikuwa tunahitajika kununua. Inshallah tunahitaji nguvu zenu, tunahitaji msaada wenu, na vile vile tulikuwa tunahitaji ndugu yetu aliyeacha mayatima wale watoto wadogo, Yusuf Wambogo aliyetuondokea, lazima tusimame naye, ameacha watoto watano. Kwa hivyo mimi na wewe kila tunachoweza kufanya, hatufai kuangalia wale watoto wakaingia katika shida. Sasa hivi wako wiki moja wamefukuzwa shule kwa sababu ya school fee. Kwa hivyo tunakuombeni kila anayesikiza hii, wallahi sikiliza kwa moyo wa macho ya moyoni, masikio ya moyoni, insha Allah. Innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Mtu hawi kipofu wa macho, mtu anakuwa kipofu katika moyo wake, na Mungu akiweza kukufungulia moyo wako uweze ukajua kwamba hawa ni watoto ambao mandugu zetu ambao hawana msaada yoyote, kazi yao ni kuongea na kushajaisha Waislamu na kuambia Waislamu kweli. Wewe ukishika, wallahi ni imani kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ana wakafinu liyatimi kahataini fil janna, mimi na atakayemchunga na kumlea yatima tutakuwa hivi peponi. Sidhani kama Muislamu ataweza kuelezwa umuhimu wa kusaidia watoto kama hawa, umuhimu wa kusaidia kununua ardhi kwa ajili ya msikiti. Hizi ni sadaqatul jaria ambayo haina shaka ndani yake, kila Muislamu anaijua. Ni kitu ambacho wakati mwingine tunaongea kwa huzuni na tunaongea kwa unyonge, kwa sababu tunafikiria kama kilichokuwa katika mfuko yako au katika akaunti yako Mungu angetupatia sisi, wallahi Uislamu ungekuwa na taswira tofauti katika ardhi. Nyote mnajua, hebu piga mahesabu, mtu amefanya dawa kwa miaka ngapi? Watu wanasilimu, wengine ni mashehe, wengine wamekuwa ni walimu wa madrasa, wengine wote ambao asilimia kubwa isipokuwa wachache ambao wanaingia katika biashara, wengi wanarudi tena katika dawa kwa sababu wanaona ule utamu na wanafikiria wazazi wao wako katika ukafiri, wanajaribu kuwalingania. Inshallah tunakuombeni inshallah. Hii ni ujumbe tunatoa tena kwa mara ya pili. Hii ndiyo timu ambayo unaona video hii ukiipata katika Burhan Dawa, ukiipata katika Said Dawa, au ukiipata katika Muhadhara Reloaded, yote hizi ni sisi ambayo tuko hapa ndio tumefungua kwa ajili ya kuendelea kuisupport Uislamu usonge mbele. Leo Yusuf amelala katika kabri, lakini mawaidha yake watu wakiendelea kusikiza namna anavyomtetea Allah, Mwenyezi Mungu mwenyewe katika kabri yake atamfanyia raudhatu min riyadil janna, na wewe ambaye umechangia vile vile utakuwa umehesabika katika watu ambao wamefanya da'wa inshallah. Wallahi tunakuombeni sana. Hapa tumekwama katika mji wa Nakuru, tusiwafiche, tumekwama katika mji wa Nakuru hapa, tumeshindwa kutoka kwa sababu ya mafuta na mambo mengine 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 kama hayo. Lakini haya yote Mwenyezi Mungu atatufanyia sahli inshallah. Wasiliana na sisi, tunaomba leo siku watu watupigie simu tuweze kuongea kama kundi, tumekaa chini tuweze kuwapatia majibu ambayo yanaeleweka inshallah. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na pia bila kusahau kuna imamu wetu wa Masjid Omar bin Khattab na msaidizi wake ambaye ni anafagia pale msikitini.
Ndio. Ndio.
Bado kuna watu walikuwa wakiwalipa na mpaka saa hii hatujapata contact zao. Kwa hivyo ukipata hii video inshallah jaribu kufikishia mwenzako ili wale walikuwa wakifanya khairat kama hii tuweze kuwapata na maustadhi wetu waweze kusaidika inshallah. Kwa hiyo machache, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.